Imekuwa ni hatari kwa wanadamu kiasi kwamba fisi hao wamechukua hata hatua za kuwafukuza wanadamu mpaka wakakimbia kulingana na uharibifu walionao, wanataka kuwala wanadamu. Na mpaka sasa hata wanafunzi hawawezi kumunda asubuhi shule, wanaondoka saa 1:30, na hata taarifa hizo walimu wanazo. Ndio maana watoto wanaondoka nyumbani kumekucha, jua limechomoza, ili kuepukana na uharibifu wa hao fisi.
Nafika nyumbani nakuta nyani anamburuza mwanangu anayeitwa Avelina Nyamakaba. Mwaka jana ambavyo alikuwa anasoma darasa la 4, leo yuko darasa la 5. Yule mtoto alikamatwa sketi, alikuwa na gauni yenye mkanda. Yule mtoto alishikwa mkanda, ule mkanda ukakatika. Yule mtoto akanusurika kaingia ndani. Majirani wakaingia, wakaja wakafukuza yule nyani akaingia mlimani. Na imani kwa jirani yangu ambaye anaitwa Nyamgambwa Yakobo, ni jirani yangu, aliwahi kupikia watoto viazi. Nyani alifungua mlango akaingia ndani kala viazi vyote, watoto wakashinda njaa. Hapo hapo kwa Emmanuel Kajege aliwahi kuvunja TV huyo nyani. Hapo hapo kwa Emmanuel Kajege hapo hapo aliwahi kumburuza mtoto, wakiwepo mafundi wanapiga lipu nyumba moja ya huyo mkurugenzi. Akaburuza mtoto, kamshika hapa hivi kwa nyuma hapa. Kaburuza ile mtoto, mtoto akawa anasema niachie, ajue anayemvuta huko nyuma. Wale mafundi kutoka ndani kwenye nyumba wakakuta ni nyani anamburuza mtoto kumpeleka mlimani.
Tumekuwa na kero la wanyama wafatao. Kuna fisi wanasumbua kijiji hiki takribani ndani ya miaka miwili wameingia kwenye kijiji hiki. Fisi hawa wamekuwa wakirarua mifugo, kondoo, mbuzi, hata ng'ombe. Pia kumetokeza tena nyani. Nyani amekuwa ni tishio, anapokuta nyumba ziko wazi, anafika ndani, akijiona kwenye TV anapasua ile TV, anapoona mayai anakula mayai, akikuta vitoto vichanga anawapiga makofi na kuwaburuza. Kwa hiyo tunaomba TAWA wafike kwa muda mwafaka waweze kutusaidia kwenye kijiji chetu. Na pia kijiji hiki kimekuwa na shida ya maji, imekuwa na shida ya ofisi, miaka nenda rudi hatuna ofisi ya serikali ya kijiji, hatuna maji, watu wanafata maji ndani ya kilomita 4, imekuwa ni kero.
Nyani ni kweli wapo, na nyani huyu ni mmoja. Huyu nyani sio kwamba alikuja kwa bahati mbaya kwenye hiki kijiji, na maana na sisi ni watumishi tunaletwa sehemu ambayo hatuwezi tukajua historia ya kijiji. Kwa hiyo nyani huyu, kwa wanyakazi wa kijiji hiki wanasema kwamba huyu nyani aliletwa kwa ajili ya matambiko wakazi wa hiki kijiji, kwamba kuna kipindi njaa ilitokea, watu wakawa wanakufa na njaa, njaa zinaburuza wakazi wa hapa, lakini changamoto waliona, wakaleta nyani huyu, wakamtafuta nyani, wakakaa wazee wa kimila, wakamleta huyu nyani kwa sababu ya kuleta mvua. Maana hata kuna kipindi kilitokea, nilikuwa sijaja huko, lakini niliambiwa hiyo taarifa kwamba kuna kipindi walikuja mpaka hapa, ilikuwa imeisha kuwa tukio ambalo linaletwa na hiyo nyani kwamba waue hiyo nyani, lakini nyani huyu walikataa kwamba hatamuua kwa sababu hiyo imekuja hapa ina makusudi yao kwa ajili ya mila na desturi. Hatua hapo tuliochukua ni kuitisha mkutano ili tupate maoni kwenye wananchi wa eneo husika.